Sikia mambo yamenoga, basi ujue mambo yapo vizuri sana. Tupo hapa Chuo Kikuu cha Iringa kuweza kuwakilisha vyema sakata ambalo linaendelea, sakata la uchaguzi wa viongozi mbalimbali. Hapa nipo na mgeni, lakini kama bado huja subscribe channel yetu ya UoI TV, unao wasaa mwema kufanya hivyo kwa chini kwa kubonyeza alama nyekundu, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa nasi vyema kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Hansi Franki Majoli ndiye anayefahamika hapa, nadhani ni mgombea wa ngazi ya urais. Kabla hatujakujua vyema, tunaomba tufahamu wewe ni nani, halafu kisha tueleze mikakati yako kabla tujaingia kwenye sera.
Mimi ni Hans Frank Mejoli, natokea kitivo cha sheria, niko mwaka wa pili. Ni kijana ambaye ni Masai by nature, lakini pia ni mtu ambaye niko tayari kwa ajili ya kuwajibika kwa ajili ya wananchi wangu.
Aha, mikakati yako ikoje kabla hujaanza kuwania kikiti? Ujipanga vipi?
Awali ya yote mimi naamini kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu na mikakati ilikuwepo, kwa sababu kitu kinachomfanya mtu achukue form ni nia yake na thubuti yake ya kutaka kuleta mabadiliko. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ndio ilikuwa mikakati yangu kikubwa.
Kuna kipi ambacho uliona kinateleza unataka kuweka sawa?
Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinateleza sana as such, lakini cha kwanza ni shukuru uongozi uliopita, maana umetuletea mabadiliko mengi. Lakini ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitaji marekebisho. Mfano mzuri kwenye wizara ya elimu, wizara ya mikopo, wizara ya afya, kwenye michezo na kadhalika.
Katika sekta ya afya kipi ambacho unataka kukifanya?
Kwenye sekta ya afya kumekuwa na changamoto kubwa sana katika jamii yetu ya University of Iringa. Wanafunzi wengi wanakuta wanalipia bima lakini hawazipati kwa wakati. Inawapelekea wao kuingia gharama kubwa wakati wameshalipia bima hizo. Kwa hiyo nimeona hiyo ni changamoto kwa sababu sisi ni wanadamu, hatujafa, hatujaumbika, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kitu kinaitwa insurance policy ama bima ili kuweza kujikimu endapo ikitokea umepata tatizo la kiafya.
Aha, na kwenye upande wa elimu je?
Kwenye upande wa elimu tunaona kwamba katika moja ya standard ya chuo kikuu lazima uhakikishe kwamba kuna miundombinu sahihi ya watu kupata elimu bora. Kumekuwa na changamoto kubwa sana, hususani kwa mfano wanafunzi wanakuwa wanaingia kwenye mitihani ya mwisho bila kujua coursework zao. Ni haki ya mwanafunzi kujua kwamba mpaka sasa au katika semester fulani inapoenda kuwa mwishoni ameweza kuachieve nini na je anaweza akapambana vipi kama wanafunzi. Kwa sababu university ni jamii kubwa, lakini ni wote sisi ni wanafunzi, haijalishi ni mtu mzima au ni mtoto, wote tunafuata zile itikadi za wanafunzi.
Yeah.
Lakini pia mbali na hiyo kuna swala la changamoto za viti ambapo tunaona kuna madarasa ya watu wengine wenye namba kubwa sana wanakosa viti kwa kukalia, inawapelekea hata saa nyingine kusimama au hata kuhangaika huku na kule kutafuta viti na wakadha wakadha.
Nadhani ni wiki kadhaa toka Spika wa Bunge Tulia Ackson aliweza kuzungumza na wabunge akawaambia anahitaji wanafunzi ambao wanasoma vyuoni wasiweze kuzuiliwa kufanya mitihani kisa wamekosa ada. Kwa hili nadhani katika Chuo Kikuu cha Iringa lipo.
Ndio.
Wewe umejipanga vipi kukabiliana nao?
Kwa kweli mtihani ni haki ya mwanafunzi. Maana mtihani inabidi ufanye uweze kujipima. Na uchumi tunauelewa ulivyo sasa hivi. Kikubwa ni kuongea na uongozi wa chuo ili kuweza kufanya mambo ambayo yanaweza yakawezekana. Kwa sababu mpaka mtu anakuja chuoni ana haki na anataka kujifunza ili aweze kupanua wigo wake wa kufikiri. Kwa mimi nadhani uongozi wa chuo kwa sababu wametoka wamesikia oda kutoka kwa mama, na tukisaidiana na sisi wenyewe tunaweza tukafanya kazi au tukabagain namna ambayo tunaweza tukafavor sisi wanafunzi.
Kwa hiyo tutegemee wanafunzi ambao wanakutazama na baadhi ya watu mbalimbali wapate mabadiliko katika hii nafasi, si ndio?
Sahihi.
Twende kwenye sera zako.
Mimi sera zangu kama nilivyosema, uwazi, ushirikiano, lakini pia piga kura yako leo kwa ajili ya mabadiliko. Kama nilivyotangulia kusema awali kwenye changamoto, hizo ndo changamoto ambazo mimi nimeziona, kwa sababu uongozi uliopita haukukosea wala haujafanya mabaya, umefanya mazuri mno. Lakini kama nilivyosema awali, kuna sehemu ndogo tu ambazo zimeteleza, ambazo tunaamini kwa uwezo wangu naweza nikazirekebisha kwa namna moja au nyingine.
Hali ya wapinzani wako unaionaje?
Wazungu wanasema always respect your opponent. Na kwa nini wanasema hivyo? Huwezi ukamkadiria mpinzani wako. Yaani siku zote iko hivyo. Kwa hiyo inabidi umheshimu. Na naona mapambano yao na wanavyopambana, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Tunategemea tarehe 7 ndipo kila mwanafunzi anapoingia na kitambulisho kuweza kuchinja, kwa maana ya kuweka sahihi ya mwisho ni nani anakuwa amechaguliwa.
Sahihi.
Sasa Utajisikiaje endapo ikatokea matokeo ambayo unayategemea akawa vice versa?
Katika maisha siku zote hutakiwi kujipa 100% kwenye kitu unachokifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji. Lakini endapo hata ikitokea matokeo yakaja in the other way around, I'll be positive about it, kwa sababu moja ya kukua ni kuweza kukabiliana na changamoto zote ambazo zinakuface. Either upate, either ukose. Na kama tunakumbuka kuna nyimbo Harmonize ashawahi kuimba akasema yatapita. Maana yake ni nini? Kwamba unaweza ukapitia changamoto katika maisha, lakini lazima itakuja na haitokuja. Iko hivyo.
Sawa, mtazamaji wa UoI TV, hayo ndio machache ambayo Hansi ameweza kutueleza. Basi kumbuka tarehe 7 ndio siku rasmi ya kuweza kuweka kichinjio mezani ili mambo yaweze kwenda sawa. Sasa Hansi, kuna sakata moja la ambalo mwaka jana nadhani uongozi uliopita kama sikosei uliweza kuliweka sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna ushirikiano hafifu sana wa serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi katika masuala mbalimbali, hasa katika hii tasnia ya uandishi wa habari.
Ndio.
Wamekuwa mawaziri wa bunge na watu mbalimbali kukimbia kamera ili kuweza kuhojiwa na kuweza kutoa baadhi ya vitu ambavyo sisi tuna shida navyo.
Ndio. Ndio.
Sasa hili jambo kwa uongozi uliopita lilikuwa limeisha.
Ndio.
Vipi likiingia katika uongozi wako kitakuwaje?
Kwa kweli mimi naamini kwamba vyombo vya habari ni sauti. Na sauti kivipi? Ni sauti ya wananchi. Ni moja ya njia ya kuwafikia wananchi. Na hata ukiangalia katika ibara ya sheria ya katiba yetu, ibara ya 18 inasema freedom of expression. Freedom of expression hii ni haki ya kujieleza kupitia vyombo vya habari, hata kupitia hizi smartphones zetu ambazo tunazo. Kwa hiyo mimi sidhani katika uongozi wangu kama iko kitu kinaweza kikawepo, kwa sababu ni moja ya njia ya wewe kama mheshimiwa kuongea na wananchi wako, lakini pia ni wewe moja ya njia ya kupokea maoni kutoka kwa wananchi wako.
Aha, lakini bado wewe ukiwa kama rais, endapo Mungu akakusaidia, kuna jambo naliomba. Kama sisi wanafunzi ambao tunasomea shahada ya uandishi wa habari, licha ya kuwa serikali ya wanafunzi ina changamoto kubwa ambayo ipo katika kuwasiliana na sisi, lakini bado kwenye ngazi kubwa, kwa maana ya wahadhiri hawana mchango mkubwa, wakati wao ndio wameweza kuiweka kozi katika chuo kikuu cha Iringa, si unaelewa?
Ndio. Sahihi, sahihi, ndio.
Sasa tunashindwa kujua ni kwa nini muda mwingine wana escape hili jambo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba utakapokuwa umeingia kwenye uongozi tuhakikishie kwamba hili jambo linakaa sawa.
Ndio. Litafanyiwa kazi. Sijali.
Lakini sio wewe peke yako, bali hata wewe rais mwingine ambaye pia unakuja katika mahojiano hapa, hili jambo tutakukumbusha kwa kina ili kila mmoja aweze kujua kwamba tuna haki ya sisi kuweza kueleza na wao kuweza kutueleza.
Ndio. Ndio. Sahihi, sahihi kabisa.
Mtazamaji, hayo ndiyo machache ambayo tumeelezwa hapa kuhusu mikakati na mipango ambayo Hansi anayo kuelekea uchaguzi utakaofanyika tarehe 7. Bila kusahau hiyo siku, basi kitambulisho chako ndiyo kitu cha muhimu sana kuzingatia, kwa maana hicho ndicho kitachompatia nafasi Hansi ama kumkosesha, yote mawili kwa pamoja, si ndio?
Yote ni majibu.
Serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa inafanya uteuzi mbalimbali ambao unafanyika, na kuna tetesi nyingi zinaonekana kwamba wanaoteuliwa ni marafiki wale ambao karibu sana, muda mwingine hawana intention ya uongozi. Hilo jambo likoje?
Mimi kwa kweli sidhani kama hilo jambo lipo, kwa sababu mtu mpaka unapopewa nafasi inamaanisha una kitu ndani yako. Na mimi mwenyewe watu wananifahamu. Mimi ni mtu ambaye ni black and black na blue ni blue. Nikiona kwamba una uwezo wa kufanya nafasi kwenye sehemu fulani, basi nitakupatia wasaa. Lakini usitegemee kwamba ukiwa rafiki yangu tu basi utapata nafasi katika kufanya kazi na mimi, kwa sababu Waswahili wanasema kama rafiki sehemu moja basi hakuna kazi. Kwa hiyo saa nyingine inabidi umweke mtu kutokana na uwezo wake na namna ambavyo anaweza akafanya kazi kwa manufaa ya wananchi.
Aha. Wakati kampeni zinaendelea, zipo baadhi ya taarifa kwamba kuna watu kidogo mifuko yao inakaa vizuri, ni kweli?
Si sahihi.
Sawa, mimi sina mengi ya ziada, nifike hapa kwa kujuza yajayo yanafurahisha, kwa maana punde baada ya uchaguzi utafahamu nani alikuwa mwamba na nani ambaye hakuwa. Siwezi kumalizia hapo. Mimi naitwa Timothy Fimbo, karibu sana UoI TV.
Asante sana. Asante sana.
Ya, shukran.
Asante sana.